Akasema hakuna pahali ambapo tunapingana kwamba Mungu ni mmoja, na tukasema ni sawa, hatuna upinzani, lakini huyu Mungu mmoja ndiyo tungetaka tuweke sawa. Hebu mwalimu, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, nipe Wakorintho wa kwanza mwalimu 8:5, tusikie maandiko yanasema vipi.
Naam, naam. Wakorintho wa kwanza
8:5 inasema vipi? Sababu hatupingi, ile ndiyo imani ya Biblia.
8:5
Lakini Wakorintho 8:5 inasema vipi?
inasema, kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu
Ndiyo. Sasa hapo ndio tunaanzia kazi yetu ya kwamba mwalimu asisimame atuambie ya kwamba imani ya kila mtu ni kwamba Mungu ni mmoja tu. Kuna imani nyingi tu, na hapo tunasikia kwamba kuna nini? Kuna miungu. Tuende.
ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi.
Ehe. Aha, kumbe. Safi. Ehe, twende.
Inaendelea ikisema, lakini kwetu sisi
Lakini kwetu sisi
Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
safi. Ndio. Ehe. Ndio. Aha.
Yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo.
Basi. Kwa hivyo mwalimu ametangulia akasoma vizuri.
Naam,
Mwalimu, labda pia utakimbia pale katika kitabu cha Mwanzo 6, Kutoka 6 tutaanzia ya pili.
naam.
Kwa hivyo kwanza tunakubaliana ya kwamba imani ni kwamba kuna miungu wengi na mabwana wengi, lakini sasa tunatafuta Mungu ni yupi?
6.
Kutoka 6 anzia 2, mwalimu.
Inasema,
Huyu Mungu mmoja ni nani? Twende.
kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova.
Ndio. Safi. Ehe. Mimi ni nani?
Yehova.
Mwalimu ambaye amesimama hapa hakutaja Mungu mmoja ni Yehova.
Naam,
Yeye alisema Mungu mmoja ni Allah.
ni kweli.
Ndio maana tunakuja kumweka sawa, kumwambia ya kwamba Mungu wa Musa, wa Ibrahimu na wa Yakobo ni Mungu ambaye tunasoma habari zake. Twende mwalimu.
Inasema
Musa anasema vipi? Safi.
anasema nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Ndio. Kabisa. Ndio. Safi. Asante. Tumepata kutoka kwa maandiko ya kwamba Mungu ambaye tunazungumzia na ni Mungu mmoja peke yake na hakuna mwingine. Mungu huyu katika Biblia amejiita kwa jina akasema ni Yehova. Kweli mwalimu?
Naam,
Akasema ni Yehova. Kumbukumbu hapo hapo la Torati 3:35, tusikie.
naam,
Sisi hatupingi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Imani ambayo tunasema ni kwamba katika andiko tumeanza nalo ni kwamba imani kwamba Mungu ni wengi. Sasa tunatafuta huyu mmoja pekee ndiyo nani?
naam.
Nipe Kumbukumbu la Torati ama nipatie 6:5 mwalimu, 6:5.
3:6-5 Kumbukumbu inasema
Safi. Ndiyo.
nawe mpende Bwana Mungu wako.
Anzia 3 mwalimu.
3 ama 4 inasema, sikia basi e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana.
Safi. Ndiyo.
Kama
Uko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 anzia 3.
6 aya ni ya 4 inasema, sikiza basi e Israeli, ukaangalie kuzitenda.
Ndiyo. Ndiyo. Natafuta Mungu Bwana wako ni Mungu mmoja tu.
Ndio hiyo 4:4.
Hebu anzia nyuma katika hiyo 6 mwalimu.
Inasema sikiza
Ndiyo. Umeanzia aya gani?
4.
Anzia 1.
Ya 4 ndo inasema Mungu mmoja tu.
Okay, twende basi.
Inasema sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiwe mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Safi safi. Safi. Sawa. Safi. Asante sana mwalimu.
Naam,
Kwa hivyo sisi tumesimama, hatupingi imani kwamba Mungu ni mmoja, hiyo tuko sawa.
naam, ni kweli.
Tukasema huyu mmoja Mungu ndiye yupi? Tukasema ni Yehova. Sawa tu mwalimu, sawa sawa tu, sawa.
Naam,
Tukasema huyu Mungu mmoja ni nani? Ni Yehova.
Sawa sawa.
Naam,
Tukasema ni Yehova, na tukasema ya kwamba imani ni nyingi zinasema kuna miungu na kuna mabwana, kweli?
ni kweli.
Hebu nisomee katika kitabu cha Marko mwalimu 12:29.
Marko 12
29. Yesu naye anasema vipi?
12:29. Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ehe. Safi. Tumesema katika Biblia ukisoma mwalimu, neno Bwana litakalotokea na iwe na herufi kubwa, maana yake ni nani?
Naam, naam, ni Yehova.
Ni Yehova. Asante sana. Kwa hivyo Mungu ambaye tunasema ni mmoja tu, sio Allah. Sababu mwalimu ametupandishia Mungu mwingine, akasema huyu pekee ndiye Mungu wa kweli. Endelea na andiko mwalimu, maliza.
Inaendelea ikisema Matendo Marko ngapi?
Safi.
12:20 inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako
29 maliza. Ndiyo. Mpende Yehova Bwana Mungu wako.
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako na kwa nguvu zako zote.
Safi. Sawa. Ndiyo. Asante.
Naam,
Kwa hivyo kwa imani ya Biblia kutoka Musa, sasa tuende kwa manabii. Unipatie Isaya 43:10 tusikie naye atasema vipi.
naam. Isaya
Yesu naye amekuja akasema huyu Mungu Bwana Yehova ni Mungu mmoja. Paulo ambaye tumeanza naye katika maandiko pia akatuambia Mungu ni wangapi mwalimu?
ni mmoja tu,
Ni mmoja. Na huyo mmoja ni nani?
ni Yehova.
Ni Yehova. Na huyu amekuja kabla hata ndugu zetu wa Kiislamu wawe hapa duniani.
Naam.
Sasa wewe huwezi kuja na imani nyingine pinzani utuambie kuna Mungu mwingine ambaye ni mmoja tu. 43:10 anasema nini Isaya?
Isaya, samahani, nilikuwa Yeremia
Ndiyo. Ah, pole. Isaya 43:10.
43 aya ni ya 10. Biblia inasema hivi, nyinyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye.
Safi. Ndiyo. Safi. Safi. Ehe. Ehe.
Kabla yangu
Kabla ya huyu Yehova.
hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hapata kuwa na mwingine.
Safi. Yaani hii ndiyo imani imesimama. Maliza.
Mimi, naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi.
Ehe. Asante.
Naam,
Yaani ule atakuja hapa tuhubiriwe kama Mungu ambaye ni Bwana, ni Yehova, huyo ndiye Mungu mmoja pekee.
naam,
Haiwezi kuja imani nyingine baada ya Biblia ituambie kuna Mungu mwingine mmoja peke yake.
ati kando na Bwana.
Kando na Bwana hakuna Mungu mwingine.
Ni kweli,
Hilo ni andiko limetoka ndani ya Biblia.
na limekauka.
Kwa hivyo Uislamu hauwezi kuja miaka 600 baada ya Biblia kuandikwa watuhubirie Mungu mwingine na watuambie huyo pekee ndiyo Mungu wa kweli.
Ni kweli.
Paulo anasema vipi kuhusu huyu Mungu mmoja? Waefeso mwalimu 4:4.
Naam, Waefeso 4:4.
Tusikie naye vipi anasema.
Waefeso.
Yaani Mungu sio huyu ambaye tumehubiriwa na mwalimu wa Kiislamu ati Allah.
Naam.
Mungu ni Yehova, ni yeye mmoja peke yake. Waefeso 4:4, twende.
Inasema mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyokuitwa katika tumaini moja na wito wenu, Bwana mmoja,
Ndio. Safi, hapa ni kanisa. Safi. Sawa. Bwana yani Yehova mmoja.
imani moja, na ubatizo mmoja.
Ehe. Na ubatizo moja. Andiko inaisha hivyo. Yaani kwa hivyo kwa imani ambayo tumesimamisha mahali hapa ni kwamba ni kweli mwalimu ambaye ametangulia amesema Mungu ni mmoja. Ile tumekuja kumuweka sawa ni kwamba huyo Mungu ambaye amehubiri siye ambaye tunahubiri kama moja.
Naam,
Sababu imani mwalimu zimejaa duniani kweli.
ni kweli,
Kuna watu hata wanaitwa kuna watu wa African tradition walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja tu, lakini sio Allah na sio Yehova.
ni kweli,
Kwa hivyo imani ni nyingi na zote zinasema Mungu ni wangapi?
ni mmoja,
Mungu ni mmoja, lakini ni yupi? Hilo ndilo swali.
ni kweli.
Huyo mmoja ni yupi? Sawa sawa.
Naam,
Wacha nifunge na hili andiko mwalimu.
naam.
Kitabu cha Ecclesiastes kwa Kiswahili wanaita vipi?
Mhubiri.
Mhubiri 11:5.
Naam,
Naambiwa dakika zangu imebaki moja.
11:5.
11:5 tusikie vipi?
Mhubiri.
Mhubiri 11:5.
Biblia inasema hivi, Ninasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Inasema kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi.
Kabisa. Sawa, ndio,
Inaendelea ikisema wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika haujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote.
sawa, ndio, sawa, sawa.
Naam,
Hilo nimetoa andiko kwa sababu najua mwalimu ambaye anarudi hapa hatatoka bila kumwongea mambo ya utatu.
naam, ni kweli.
Kwa hivyo tumekuja tu kumwekea mbele ya kwamba mambo ya Mwenyezi Mungu imepita akili yetu.
Ni kweli. Naam, naam,
Sawa sawa. Vile ana exist kuwa Mungu mmoja na ile atasema ni kwamba hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo nadhani kwa hizo dakika nashukuru na nitarudi tena nikihitajika.
naam. Asante.
Asante.
Haya, huyo anaitwa Josefu mchungaji upande wa Kristo, anathibitisha tauhidi, anasema Mungu ni Yehova. Sasa akisema Mungu ni Yehova, mimi sipunguzi wala siongezei. Madamu ashasema yeye Mungu ni Yehova, yeye amesema. Sasa hapa tutakaye mwalimu wetu atakayekuja, mwalimu lazima tujue Yehova akafunuliwa nani, akafunuliwa nani? Yehova huyo. Sasa shekhe wangu Shekhe Idris, nakukaribisha dakika 5, na kabla Shekhe Idris akapanda hapa, narudia tena, yeyote anayehudhuria hapa, ima Muislamu au sio Muislamu, uwe na mask. Jambo la kwanza, nina maski hapa napeana bure. Maski ziko hapa napeana bure, unachukua, unakuja unachukua moja. Alafu jambo la pili, una keep distance tafadhali. Hiyo ndio masharti tuliambiwa nao tumepewa ili mkutano wetu uendelee. Uwe na mask, jambo la kwanza. Jambo la pili, u keep distance tafadhali. Maski tuko hapo nazo za bure tunapeana, ununui. Unaona Waislamu vile wazuri, yani hakuna cha kununua maski hapa, unapewa bure. Shekhe wangu Idris, njoo dakika zako 5 inshallah, ili tupate kufahamu mambo haya ya tauhidi. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa mimi hivi miaka yote nimehubiri, yani nije unipinge Joseph? Wakati mimi naanza mazungumzo yangu nimesema hakuna mada ya Mungu mmoja, kwa sababu imani zote hasa Wakristo na Waislamu tunakubaliana sote Mungu ni mmoja. Sasa baada ya kupanda na umeniunga mkono kwamba Mungu ni mmoja, kwa hiyo hapo hakuna mada. Sasa ulipokuja kuchenji ulibadilisha sasa, je, huyu Mungu ni nani? Sasa ungeleta mada hizo hapo ndio tungejadili huyu Mungu ni nani. Lakini cha ajabu ukasema mimi nimesema Allah, na mimi sikusema Allah kwa sababu nilikuwa nakusubiri dakika 5. Mimi nilisema Mungu mmoja, lakini baada ya kutoka ukasema wewe umetutangazia Mungu ni Allah. Sikuwa nimesema, nasema sasa Qur'ani sura ya 17 aya 110. Wacha nifike maeneo hayo. 17:110 Qur'ani.
Haya, inasema hivi.
Ndio.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Inasema hivi, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah,
Ndio. Na kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alijifunua kwa Bwana Mtume Muhammad kwamba yeye Mwenyezi Mungu tukitaka kumuomba tutumie jina la Allah. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani, Mungu ako na jina lake anaitwa Allah. Maliza. Aha.
na muombeni kwa jina la Rahman
Au twaweza kumuomba tena Mwenyezi Mungu kwa jina la Ar-Rahmani. Haya ndiyo majina ya Mungu mawili. Ikiwa utataka kuzitaja sifa za Mwenyezi Mungu, unaweza kusema Ar-Razzaq, Malik, Qudus, Salam. Hizi ni sifa, lakini Mwenyezi Mungu ako na jina lake.
Khaliku.
Kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad amesema tumuombe kwa jina la Allah. Sasa mchungaji alipokuja hapa akathibitisha kwamba Mungu jina lake Yehova. Kwa mujibu wa Biblia jina lake Yehova, lakini kwa Yehova alimfuata Nabii Musa alayhi salam, kwa sababu yeye alipita katika vitabu vya Yehova vya Musa, ndio akathibitisha kwamba Mungu anaitwa nani? Yehova. Sasa kwa Yesu sasa Mungu anaitwa nani? Hiyo hakugusa. Sasa angethibitisha kwa Yesu kwamba kwa mujibu wa Yesu Mungu jina lake hili, lakini mchungaji hapa hakugusa. Sasa nakupa kazi ya kufanya. 17:6 kitabu cha Yohana, twende nikupe kijingi ambacho ukija upande na hicho kwanza.
Kitabu cha Yohana.
Kisha tuambie, maliza.
Inasema hivi
17:6 Yohana 6.
9:9, sio?
Ama anzia 5 upate raha duniani wewe.
Inasema hivi, Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu.
Ndio. Aha. Sasa 17:5.
5
Maana mwenzangu naye ndio hivyo hivyo.
inasema hivi
17:5 Yohana
17 mstari wa 5 inasema hivi, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe
5. Naam. Naam. Asante. Pamoja nawe, maliza.
kwa utukufu ule uliokuwa nao.
Kwa utukufu ule uliokuwa nayo. Subiri. Kwa mujibu wa maneno hayo, hii ni kauli ya Bwana Yesu kupitia Yohana. Na kama utapinga, uje hapo upinge kwamba si Yesu. Maliza.
Inaendelea kusema hivi, niliyokuwa pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwapo,
Ndio. Aha. Kabla ya ulimwengu kuwepo. Maliza.
jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa,
Na subiri. Sasa Yesu anakuja kusema maneno kwamba jina lako wewe Mungu nimewadhihirishia watu wale uliokuwa nao. Subiri kabisa hapo, utatulia mwalimu wangu. Kwa mujibu wa lugha ya Kiswahili, ukisema kudhihirisha, ni maana umeweka wazi. Kwa hiyo kumbe Bwana Yesu alikuja kuliweka wazi jina la Mungu kupitia Yesu. Twende.
wale ulionipa katika ulimwengu
Ndio, katika ulimwengu. Maliza.
walikuwa wako, ukanipa mimi.
Halafu imetosha. Kwa hiyo kwa mujibu wa Yesu kuna jina alikuja kuliweka wazi, kuwaambia watu wake kwamba mimi Mungu naitwa jina hili. Lakini cha ajabu, mchungaji alikimbia kwa Musa akathibitisha Musa alifunuliwa Yehova, hajafika kwa Daudi kafunuliwa Yahwe. Sasa Bwana Mtume Muhammad akafunuliwa jina la Allah. Sasa shughuli pevu, uje utuambie, kwa sababu mimi wakati unaanza nikasema sio mada, ukasema ni mada, ukaitwisti, ukasema huyu Mungu ni nani? Sasa tunalitaka jina la Mungu kupitia Yesu aliyowafundisha watu wake, akawaambia kwa mujibu wa Yesu jina langu ni hili, kupitia Yesu. Ni maana gospel ngapi? 4. Utazungumza kitabu cha Mathayo, Luka, Yohana na Marko. Taja jina la Mungu kupitia Yesu, kwa sababu leo ndio hicho. Tueleze jina la Mungu kupitia Yesu, anaitwa nani? Dakika zangu zimekwisha.
Imeeleweka hiyo.
Haya. Haya, sasa maneno ndio haya tulikuwa tunasubiri kwa muda wote. Mashallah. Na pia miadhara hii kama ikiwepo hivi namna hii, watu wanachangamka, tunajua maandiko mengine zishaponyoka ponyoka kwa vichwa, lakini alhamdulillah linarudi. Namkaribisha mchungaji Yosefu, dakika 5, njoo dakika 5 zako udhalilishe haya maneno. Waislamu na Wakristo ambao mnahudhuria hapa, uvae mask, na wakati unasimama hapa hakikisha usiwe karibu na mwenzio, keep distance kidogo tafadhali. Unakuwa na mask alafu na keep distance. Mchungaji, dakika zako 5 inshallah.
Asante kwa nafasi ya pili mwalimu. Nadhani kama vile tumeanza tukasema mada Mungu mmoja na tukasema hakuna shida, lakini tukasema huyu Mungu mmoja ni nani? Swali likakuwa huyu ambaye alijifunua kama Yehova alijifunua kwa nani? Nadhani mwalimu hilo andiko lilimpita.
Naam.
Hebu turudi Kumbukumbu la Torati mwalimu 6:2.
Naam.
Tusikie alijifunua kwa nani kama Yehova, sababu mwalimu na yeye amepanda akatuletea ndani ya Qur'ani 17:110 Mungu mwingine ambaye anaitwa Allah. Sasa wewe utasema tunasema Mungu ni moja, yet hakuna ndani ya Qur'ani bali tunapata Yehova. Kweli mwalimu?
Naam.
6, hebu nipe andiko lake la pili.
6 aya ni ya pili, Kumbukumbu la Torati.
Twende.
Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote.
Safi. Pole pole pole. Kumbukumbu Kutoka 6:2.
Naam, samahani.
Kutoka. Pole pole. Yaani tumesema na nitarudia bado hilo andiko katika Wakorintho ya kwamba imani miungu ni wengi na mabwana ni wengi, lakini sisi imani yetu ni kwamba Mungu ni mmoja, na mwalimu akasema hapingi.
Naam. Naam.
Sasa tukasema, je, huyu Mungu wako wewe anaitwa nani? Twende mwalimu.
Inasema, kisha Mungu akasema na Musa
Ndiyo. Mungu sasa anasema na Musa.
akamwambia, mimi ni Yehova.
Mungu amejifunua kwa Musa sio kama Allah.
Naam, kama Yehova
Amejifunua kama nani? Kama Yehova. Sasa wewe miaka ingine mbele ukuje utuambie amejifunua tena kwa Muhammad kama nani?
Allah.
Kama Allah. Mungu mmoja wapi? Hiyo haikubaliki, hiyo hata haingii.
Naam,
Lazima iwe ni mmoja sawa sawa na habadiliki.
naam.
Maliza andiko, na bado tutamrudisha kwa Isaya, hakushika.
Inasema,
Twende.
nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo
Huyu ndiyo Mungu wa kutoka mwanzo, ametokea Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sema kama Mungu Mwenyezi.
kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Kwa hivyo mtu wa kwanza kumjua kama Yehova ni nani katika manabii ni Musa, na kutoka pale sasa wote wataenda wakimjua kama nani?
Ni Musa kama Yehova.
Kama Yehova, sio kama Allah hadi mwisho. Sasa anasema Yesu alifunua nani?
Naam,
Tutaenda huko, mpe Isaya 43:10. Tunamrudisha tu kule tumetoka, sababu anatoa maandiko.
naam,
Haiwezekani iwe sisi wote tunasema Mungu ni mmoja, lakini tuwe na majina tofauti, haitakuwa.
ni kweli, haiwezekani.
43:10 inasema nini Isaya?
Inasema, nyinyi ni mashahidi wangu,
Sasa Bwana anaongea, tuende.
asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kunifahamu ya kuwa mimi ndiye.
Safi.
Kabla yangu
Kabla yake huyu Yehova
hakuumba Mungu awaye yote,
hakuna mwingine kabla yake, sawa?
wala baada yangu, wala baada yangu mimi hatakuwapo mwingine.
Na baada yake hakutakuwa na mwingine. Kwa hivyo wewe ukituletea imani nyingine ya kutuambia kuna Mungu mwingine, tunakupeleka Wakorintho wa kwanza mwalimu 8 andiko lake la 5.
Naam. Wakorintho
Wa kwanza 8 andiko lake la 5 na 6.
inasema hivi, kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu,
Iko ambao waita. Sasa ndiyo hapa tunaoweka mwalimu wajue ya kwamba kwanza akisimama aseme ya tupingani, hiyo hatuko sawa, sababu katika dunia tunayoishi Mungu sio mmoja. Kila mtu ako na fomu yake ya Mungu. Ni kweli mwalimu?
ni kweli.
Kila mtu ako na imani yake, na Biblia ndio inathibitisha kusema ati kuna nini? Kuna miungu. Twende.
Inasema kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi
Safi. Lakini kwetu sisi ambao tuna imani ya Biblia, Mungu ni mmoja aliye Baba, sio Allah.
Mungu ni mmoja tu aliye Baba,
Aliye Baba, ndio.
ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Safi.
Yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo.
Kwa hivyo Mungu ni mmoja peke yake ambaye ni Baba, na Bwana ni mmoja peke yake ambaye ni nani?
Naam, Yesu Kristo.
Na kazi inaishia hapo. Tumalize na Marko 12:29. Yesu alikuja kusema nani? Akauliza. Yesu alikuja kuhubiri, alimdhihirisha kwa jina gani? Yesu anasema vipi? 29 Marko.
12:29. Yesu akamjibu, ya kwanza ndilo hili, sikia e Israeli,
Yesu anaongea, anaambia Israeli, sikia wewe Israeli, ule ule Yehova Mungu wako ni Bwana mmoja.
Bwana Mungu wako ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako.
Hebu rudi nyuma kidogo mwalimu, anasema Bwana, yani Yehova Mungu wako ni Yehova mmoja,
Naam, Mungu wako ni Bwana mmoja, na mpende Bwana Mungu wako
na mpende Yehova Mungu wako.
kwa moyo wako wote.
Asante.
Naam,
Yaani Yesu amekuja na amehubiri imani ya Musa ya kwamba huyu Mungu mmoja ambaye mnafaa kuamini ni Yehova, na andiko linasimama hapo. Kwa hivyo, kwa mujibu wa mada ya leo, kwanza kwa imani ya wanadamu ni kwamba miungu ni wengi na mabwana ni wengi, lakini kwetu sisi ni mmoja ambaye ni Yehova na Bwana mmoja ambaye ni nani?
naam, ni kweli. Naam,
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Asante sana.
Haya, shukrani kwa mchungaji amezungumza. Nafikiri kipindi tunachoingia, tunaingia kipindi cha kukuruka kare, yaani unakaa hapo unaulizwa swali unajibu ukiwa hapo hapo. Ndio kipindi ambapo tunaingia sasa hivi. Nafikiri mimi sichukui muda mrefu, sichukui muda mrefu.
Ila nitamkaribisha shekhe wangu Idris, yaani leo uwanja ni wako. Njoo bainisha haya. Wewe ndio mmeanza hii, yaani mmechokorana hapa sasa, sijui mtafikishane wapi. Na kama kuna mwingine yote anastahili kuuliza, oh, naanza na huyu hapa, naona ameshika maiki kabisa kabisa. Sasa Idris, wewe mwenyewe utajua kati wote wawili utaanza na gani. Haya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, tuweke nafasi. Ikiwa huna maski tafadhali, ikiwa hujavaa maski uchukue maski. Hapa zinatolewa bure, yaani kule unanunua, lakini hapa ziko bure. Vaa maski kwa sababu ugonjwa uko. Tusidharau ndugu zangu, maradhi ya korona yapo, na ikiwa unaipenda nafsi yako, basi pia hakikisha kwamba unaichunga nafsi yako. Vaa maski, tuweke nafasi. 12:29 Marko, kuna kitu tukiweke vizuri pale. 12:29 Marko.
Inasema hivi, kitabu ni cha Marko.
Aha. 12:29.
Inasema
Mchungaji ameongeza vitu hapo. Aha. Ndio.
kuna vitu ameongeza.
Yaani kuna vitu ameongeza tena, anaviongeza mchana pale. Ameongeza neno Yehova. Nataka akili hapo kwamba haya maandiko yapo ama ameongeza kitu. Twende.
Inasema niko katika hali ya kutafuta tafuta mwalimu.
Ndio. Yaani hapo mimi hutaniongezea kitu ukiniona. Twende.
Yeye hana habari maskini Mungu.
Ndio.
Inasema Marko
Na 29 Marko.
12:29, tuanzie 28 ndio mzuri.
Twende bana.
Inasema hivi,
Mimi nataka kuachia maiki, twende.
maandiko nasema hivi, na mmojawapo wa waandishi akafika akawauliza wakisemezana
Ndio. Aha. Akawauliza akisemezana nao, maliza.
naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
Ndio. Na asante.
Akamuuliza,
Akamuuliza ndio.
katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Aha. Teremka.
Yesu akamjibu.
Yesu anajibu kwa ulimi wake. Subiri sasa, tuangalie kati ya maneno ya Yesu na maneno ya mchungaji, nani kaongeza? Maliza.
Yesu akamjibu akamwambia, ya kwanza ndiyo hii, sikia e Israeli,
Ndio. Aha. Sikia ee Israeli, twende.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Mada hapo tulikuwa tumemaliza. Teremka chini.
Inaendelea kusema hivi, nawe umpende Bwana Mungu wako.
Ndio. Alipofika umpende Bwana Mungu wako, akaweka neno Yehova. Nataka msomaji wangu ueleze umma hapa, kuna neno Yehova hapo?
Niko Yehova hakuna, ameongeza.
Mpe maiki, mpe maiki, hebu mpe. Yosefu, habari yako?
Niko sawa kabisa kabisa kabisa.
Mzima weye? Mambo mazuri. Kuna neno Yehova hapo?
Nipe muda nikueleze.
Mimi nataka usiniele kidogo tu.
Sikiza. Vile imeandikwa
Alafu Yosefu, kidogo tu, sisi mwenzako umri umesonga sana, niko mtu mzima sana, nataka tusiwadanganye hawa, kwa sababu uliongeza neno Yehova na msemaji alivyosema hajaongeza, hakuna Yehova.
ndio. Kweli kweli
Sasa nataka uthibitishe tu, uwaambie hawa neno Yehova liko.
kweli kweli, ndio ndio. Neno leho uki kwa maana yake, sikiliza, sikiza, sikiza, usikimbie.
Maana hatutaki
Katika hii andiko neno ambalo limetumika ni Bwana.
ndio mmoja mmoja.
Sawa sawa, Bwana mmoja, sawa, na wakasema Mungu.
Asante. Tunauliza neno Yehova liko?
Sawa, sikiza, maana ya hilo Bwana ni Yehova.
Kwa hiyo wewe na Yesu nani zaidi?
Sikatai, mimi sio zaidi yake, mimi sio zaidi yake, amesema Bwana.
Yesu kasemaje? Yesu kasema, alisema Bwana, na wewe kuongeza nini?
Ndio nakuambia mimi sijaongeza, nimekuambia maana yake.
Hebu rudi. Maana hajaandika. Mimi nataka tu, yani tusibishane.
Sisemi kama ijaandikwa,
Nataka tuelewane. Hawa watu wanatusikiliza wapate kitu. Wakati umesema andiko hilo, wewe umeongeza Yehova, ni kweli ama si kweli?
mimi kabisa nimesema hivyo.
Sasa tunauliza, katika andiko hilo kuna Yehova?
Katika hapa haliko, nasema maana yake, maana yake, maana yake, maana ya Bwana.
Takbir! Asante, tuko pamoja sasa. 17:6 Yohana. Haya, mpe sasa 17:6 Yohana.
Sawa,
Mimi nataka tusiwachanganye hawa, twende.
Inasema hivi, alikuwa ameongeza.
Yaani uongeze mimi kiwa kisha ongeza, twende sasa.
Inasema hivi, kitabu tena cha Yohana
Ndio 17:6.
inasema 9, inasema hivi
Ndio 6 mwalimu wangu, 17:6.
6 inasema hivi, Yesu anasema hivi,
Aha. Yesu anasema twende na
jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
aha. Hebu mpe sasa. Kwa mujibu wa Yesu, kumbe kuna jina Alidhihirishia watu katika nini?
ndio, ndio, Kabisa. Katika ulimwengu.
Maana ya kudhihirisha maana yake ni kuweka wazi, nadanganya?
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo kumbe Yesu ako na jina amewawekea watu wake wazi, si ni kweli?
Kabisa.
Anaitwa nani?
Mathayo 6:5.
6:5 Mathayo, twende sasa. Kumbe ulikuwa unaficha bwana.
Alikuwa anaficha pia.
Yaani mimi nilipotoa Allah ilimuuma. Sasa 6:5 Mathayo, twende.
Alikuwa anajificha. Yosefu rafiki yangu mjanja kweli.
Tunataka jina sasa. Aha.
Inasema Mathayo 6 ngapi?
Ndio.
Nianzie wapi? Amesema nianzie 9.
Anzia 9, bali anataka aende tu.
Amesema nianzie 8 tena.
Ndio.
Amegeuka tena.
Aha.
Amekuwa kigeugeu maskini.
Mwache leo taratibu.
Lakini rafiki yangu huyu ni rafiki yangu, nampenda sana.
Leo taratibu. Twende niachie maiki, walimu wamejaa bana.
Maandiko anasema hivi katika Biblia, basi msifanane na hao,
Ndio. Aha. Na tusifanane na hao eh?
maana Baba yenu anajua mnavyohitaji kabla nyinyi hamjamuomba.
Naam. Aha. Naam. Hebu mpe. Anasema endelea, twende.
Amesema nimalize.
Maliza.
Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Naam. Aha. Jina lako, ufalme wako, mapenzi yako.
Yesu amekuja akaambia wanafunzi wake, mtakaposali mtasema vipi?
Naam. Aha. Salini Baba yetu uliye mbinguni, jina lako.
Baba yetu uliye wapi? Uliye mbinguni.
Naam.
Sawa sawa.
Aha.
Neno jina ambalo amedhihirisha hapa ni nini?
Hapo hakusema jina.
Baba.
Tafadhali, tafadhali, hebu subiri Joseph kidogo tu.
Amesema aliye mbinguni ni nani? Kiza mwalimu. Kwa mujibu wa Yesu, kiza
Yaani mimi siku hizi ni mtu mzima, usinipeleke mbio. Tunatafuta jina hapa, si ndio?
kabisa.
Hapo kasema jina Baba ni sifa.
Yesu amesema kuna mmoja aliye mbinguni.
Subiri.
Kiza, kuna mmoja aliye mbinguni.
Aha.
Yesu akasema huyu aliye mbinguni ni nani?
Akasema Baba.
Ni Baba. Sawa sawa.
Baba ni sifa ama ni jina?
Andiko likatoka Wakorintho. Sikiza, sikiza. Tukaambiwa huyo Mungu ambaye ni huyu Baba ni Mungu.
Hebu subiri, hebu subiri.
Sawa sawa.
Mimi nimetoa Qur'ani. Kwanza kuna vitu niweke wazi Joseph.
Sawa.
Mimi sitaki niwachanganye hawa. Na wewe mwenyewe kunichanganya mimi huwezi. Qur'ani 17 aya yake ya 110 tumalize. Sisi tunatafuta jina, sio sifa. Ukisema baba ni sifa, tena ni sifa ya ulezi. Baba ni sifa ya ulezi, nitakupa hiyo ukitaka. Sasa hapo tunatafuta jina, sio sifa. 17:110 nimalize.
Inasema hivi 7:110 inasema hivi
Aha. Ndio. 17:110, yani pale 110 mwalimu wangu.
17:110 inasema hivi, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Asante.
Inasema Qur'ani 17:100.
Naam. 110 Qur'ani.
Ilikuwa nimeiona kisha ikaniponyoka.
Utaniua. Yaani walimu hapa wanataka maiki kweli kweli.
Mwalimu umeshika ukali kweli,
17:110.
umechangamka. Inasema hivi,
Sura Bani Israili.
nimeipata sura Bani Israili.
Twende 110.
Inasema hivi, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe. Asante. Ndio.
Inasema hivi, sema mwombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Ehe. Naam. Hebu mpe kwanza Joseph, tusibishane. Kwa mujibu wa Qur'ani inasema tumuombe nani?
Ndiyo. Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Kwa kumbe tunachotafuta ni jina.
Na hakuna shida.
Ni jina, sio?
Hakuna shida.
Haya, mpe sasa tumalize.
Kwako inaweza kuwa ni sifa, kwangu ni jina.
Haya, sasa mpe tumalize.
Inaendelea kusema hivi,
Imetosha. Sasa tunatafuta jina, sio sifa. Sawa bwana?
sawa kabisa
Yohana sasa 17:6, twende. Yosefu hutamtoa kwa point. Sifa mimi nitakupa kwamba baba ni sifa ya ulezi. Jina lake ndio tunatafuta. Baba ni sifa ya ulezi. Ukisema baba umetaja sifa ya ulezi. Hata yeye kwako ni baba, lakini sio Mungu.
kabisa kabisa,
Kwangu mimi ni baba, lakini sio Mungu.
hiyo ni sifa.
Tena hapa Kenya kuna baba, lakini pia sio Mungu. Twende vizuri, tunatafuta jina, sio sifa. 17:6 Yohana.
Inasema hivi, maandiko nasema hivi katika Biblia, Yesu anasema jina lako, jina lako
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Hebu rudia. Imetosha. Kumbe tunachotafuta ni jina, sio sifa.
kabisa.
Hebu mpe dada wa mwisho maiki. Kuna mambo ya kufanyia haraka, kisha jiandae vizuri.
Kiza mwalimu.
Hebu mpe kwanza dada maiki.
Okay.
Kuna jambo muhimu tulifanya.
Labda habari yako, hebu kuweka vizuri maiki. Dada ako na maiki kweli? Ngugi, nimeambiwa thawabu hizo. Ngugi, chukua thawabu hizo. Maana tena nimeramba sana, nimeramba sana maiki, tuzichukue thawabu. Bwana Salim Ngugi, mwalimu wetu huyu, mimi nikimuona huwa nakaa kando, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao muhimu sana. Salim Ngugi, al-akh al-habib.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada wanakuita nani?
Ni ni
Eh? Naita? Ehe. Unataka kuwa Muislamu?
ya
Je, kuna mtu labda kakulazimisha ndio uwe Muislamu au ni kupenda kwako?
kupenda kwangu,
Ongea kwa microphone ndio nikusikie. Weka microphone hapo hivyo.
kupenda kwangu.
Kupenda kwako.
Ya
Maanake hujalazimishwa na mtu yeyote kuwa Muislamu.
no.
Umeupenda Uislamu.
Ya
Asante sana. Utarudia maneno nyuma yangu eh? Asema bismi lahi
Lai
rahman rahim.
Rahman Rahim.
Ashhadu
Ashhadu Allah
Allah ilaha illa Allah wa ashhadu
ilaha illa Allah wa ashhadu
anna Muhammadan
anna Muhammadan
Muhammadan rasulu lahi.
Muhammadan Rasul la.
Rudia sasa kwa Kiswahili, sema nakiri kwa moyo. Rudia kwa Kiswahili, sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Lakini kwa moyo kutamka kwa ulimi yangu
bila kulazimishwa na mtu
bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu,
kuwa Muislamu. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad
Lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nakiri na kuamini.
Nabii na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nikufe nikiwa Muislamu.
Ee Mwenyezi niongoze nikufe nikiwa Muislamu.
Basi kwa haya maneno machache usakuwa Muislamu. Umepata vizuri eh? Jina ulikuwa usachagua ya Kiislamu au namna gani? Ile jina ya nyumbani unaitwaje? Ya nyumbani ile ya mwanzo.
Karo
Kalo. Ah, hiyo Karo hiyo ni ya wazungu hiyo. Ile jina ya nyumbani ile.
Mwende
Mwende. Wachata. Umetengaleva
Makueni
Makueni. Asante sana. Mwende. Sasa na jina ya Kiislamu ile umechagua ni gani?
Misri.
Oh, asante sana. Basi wewe kuanzia leo ushakuwa dada yetu katika Uislamu. Na Uislamu ni kusoma. Yaani Uislamu usifuate tu mwenendo wa watu, unasoma na itabidi upate mpaka vitabu, kwa sababu Uislamu ni kufuata yale ambayo umeyasoma na unajua hii ndio haki unaifuata, na unajua hii ndio batili unaachana nayo. Nanipata vizuri eh? Karibu sana katika Uislamu. Yaani nakuona hivyo, maanake kitabu chako leo kimeanza upya, maanake yale uliyofanya mwanzo yote Mungu amekusamehea.
Hiyo ndio uzuri wa Uislamu. Ulifanya katika ujahilia, hauko unajua. Leo Allah amekuongoza, wala hakuna mtu anaweza kukuongoza isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Amekuongoza, umekuwa Muislamu. Sawa dada, eh? Karibu sana, na usiwe na aibu yoyote. Kama kitu haujui unauliza, sawa eh? Maanake kusoma ni kuuliza. Ukiona hapa sijui unauliza, na ndio hivyo. Lakini kuna madarasa inshallah, mwalimu yuko hapa ambaye ni Idris, ndiye anadili na watu wote wa kusilimu. So hiyo utapata, usiwe na wasiwasi, sawa eh? Asante sana. Haya, nadhani ni contact zake utapata na kila kitu. Haya, rudisha maiki pande ile ndio tuendelee. Haya, hebu mpe huyu kaka wa mwisho hivi ndio tusikie naye anasema namna gani. Kadia msomaji, dada, tutamalizana, mpe huyu naye nimsikie.
Joseph.
Huyu nimemuona kwa mara nyingi. Joseph nitakuja kwake, asiwe na wasiwasi tena. Amelamba dakika 15 15 na nimesikia mada yake vizuri sana.
Sawa.
Aya, mpe naye nimsikie kidogo, nini yake ni gani. Naam kaka, wanakuita nani?
Mimi naitwa Joseph pia.
Unaitwa Joseph pia. Asante sana.
Tuna jina moja na ndugu yangu hapa.
Muislamu ama?
Mimi ni Mkristo.
Asante Mkristo.
Na ninakiri mimi ni Mkristo kwa ushujaa.
Yaani unakiri wewe ni Mkristo kwa ushujaa, sio wale wanaokiri wao ni Wakristo kwa uoga.
Ni kweli.
Ubarikiwe sana kijana. Ehe, swali yako ya leo ni gani? Moja nisikie.
Unataka nikuulize swali?
Uliza swali. Hizo ni vitu ya maswali. Nikikuuliza swali itakuwa na kudhurumu.
Haya, wacha nisome ile aya ndugu ya mwalimu aliyekuwa hapo mbele yetu alitoa.
Wachana na haya mwalimu, wewe uliza swali yako. Ile swali umejiandaa nayo kwa leo.
Nataka nijenge swali langu kwa hilo, kwa hiyo aya
Asante sana, lete.
11, 17.
Na 110.
Hiyo ndo nataka nisome alafu nikuulize swali.
Asante, ubarikiwe.
Inasema hivi: sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au muombeni kwa jina la Rahman, kwa jina lolote mnalomuita katika haya itafaa, kwani ana majina mazuri mazuri.
Naam. Ehe. Naam. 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 Hey. Naam.
Wala usiseme sala yako kwa sauti kubwa, wala usiseme kwa sauti ndogo.
Naam. Asante.
Bila shaka tena okay, sawa. Swali langu ni hili ya kwamba katika hii aya inasema mnapomuomba Mwenyezi Mungu mumuombe kwa jina la Allah ama mumuombe kwa jina lolote ambalo mtakalomuita, hilo inafaa.
Naam. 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 Ehe.
Sasa swali ni
Naam.
nikisema nimuombe Allah kwa jina la mawe, hilo itakubalika kwa mujibu wa hii aya?
Naam. Sasa kwanza utakuwa unaenda kwa mawe kwa nini wakati ushapewa jina ambalo unafaa kwanza ulitumie?
Sikiza nisome, wacha nisome tena,
Kwanza ngoja kwanza, unajua hauwezi kwenda chini kama hujamaliza juu.
wacha nisome.
Nitaka kuelewa wala umesoma utarudia mara nyingine, kwa sababu angalia kakangu, unapoanza jambo haulianzi juu huko chini, unalianza pale umeambiwa.
Ni kweli
Umeambiwa kwanza umuombe Mwenyezi Mungu kwa jina gani?
kwa Allah sikatai, mimi sikatai, sitakataa hiyo, na Rahmani pia sitakataa.
Asante. Ngoja kidogo. Suria. Kumbe kwa wala hamna shida, nitakuja huko. Nataka tuende tukielewana, ni kuelewana kitu ambacho kiko. Kumbe kuanzia leo kwanza unamuomba Mwenyezi Mungu kwa jina gani?
Kulingana na aya inasema la Allah ni sawa, alafu tena koma, alafu inaendelea inasema kwa jina Rahman, Rahman tena koma ama semicolon, alafu inasema kwa jina lingine lolote utakalo.
Basi. Basi. Now. Now.
Sasa mimi nikisema hapa nataka kumwomba Allah kwa jina la mawe, hiyo kwa Qurani imekubalika.
Ngoja, haijakubalika.
Hiyo ndo aya inasema hivi.
Rudia aya.
Wacha arudie.
Unajua kidogo kaka, wacha nikufunze kitu. Ukweli haufichiki. Yaani ukweli hakuna siku utafichika. Usaambiwa huyu ni rais kwa mfano, muite kwa jina la Ngoge, ni rais. Sasa wewe unatafuta ingine ya kazi gani na usapewa jina yake ndio hii? Yaani angalia kaka, yaani wewe unaambiwa hii ni nchi ya Kenya na ushatajua ni Kenya, alafu kwa sababu unatafuta tu kubisha au kuleta jambo lingine unauliza, na nikiita Uganda itakubalika?
Sasa my friend, usapatiwa ndio hii kwa macho. Rudia haya.
Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hey. Hey.
Inasema hivi, sema mwombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah,
Ehe. Ehe. Sikiza vizuri, usapatiwa jina rasmi ya kutumia. Teremka mpaka chini.
au mwombeni kwa jina la Rahman,
Ehe. Au Rahman. Ehe.
kwa jina lolote mnalomuita katika haya.
Kwa jina lolote mnalomuita, sio kumuomba. Kuna tofauti ya kumuomba na kumuita. Sikiza habari, kwa kumuomba isamalizika. Hebu rudia nyundo asikize.
Inasema hivi, sema mwombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah,
Ehe. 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 Sikiza, ya kumuomba usapatiwa ni jina ya Allah. Ehe.
au mwombeni kwa jina la Rahman,
Naam, asante. Malizia.
kwa jina lolote mnalomuita
Kwa jina lolote mnalomuita sasa, sio mnalomuomba. Kaka, sikiza, haya iko wazi.
kabisa kabisa.
Malizia. Ehe.
Katika
Katika haya mliopatiwa haya majina mawili, sio mengine haya. Katika haya jina lolote mnalomuita ala, katika haya Allah au Rahman.
haya mawili ya itafaa.
Ehe, malizia. Inafaa, lakini sio hiyo yako ya mawe. Hiyo yako ya mawe sijui umetoa kwa nani, au kwa Biblia ndio umetoa.
Ameongezea,
Malizia chini.
inasema hivi, wacha nisome maelezo yake mazuri.
Ehe. Yaani mimi napenda kuwafunza Wakristo maana haya ndio nataka umalize, sitaki maelezo.
Inasema hivi, kwa jina lolote mnalomuita katika haya itafaa, kwani Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri.
Ehe. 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 Eh. Ana majina mazuri mazuri, sio mawe. Sasa wewe unampa Mungu jina mawe namna gani wewe kaka bana? Mungu ana majina mazuri, sio mawe. Yaani wewe unasema ati niombe Mungu nimuite mawe. Yaani umepatiwa majina mazuri, utaki hayo, unataka yako ya mawe. My friend, vipi? Yaani hawa watu mimi nafurahi.
Huyu anamtukana Mwenyezi Mungu hivi.
Yaani hawa watu wazuri hata ukiwafundisha unafurahi, maanake anaelewa, lakini hata mpe maiki. Una swali nyingine, maanake walimu ninao hapa kibao.
Haya, hata hoja yangu haikuwa hiyo.
Una swali nyingine ndio nikakwambia afadhali uende kwa swali yako tumalizane nayo kuliko kwenda kwa hoja ya wenyewe. Lete swali yako tumalizane nayo.
Unajua,
Silimu. Maanake wewe kijana mzuri ukisilimu.
sikia kwanza, mimi mwalimu alipotoa hii aya alikuwa hoja yake kutetea kwamba ya kwamba jina la yani jina ambalo tunafaa kuomba Mwenyezi Mungu ni Allah.
Naam. Naam. Kabisa.
Alisema hiyo, lakini mimi hakumaliza hiyo aya yote.
Kabisa hadi percent. Na ndio tukamaliza.
Maana hapo chini, unajua mimi bado niko pale kwa sababu maelezo ya hii aya inasema vile hivi ambavyo imeandikwa, inaeleza kwamba unaweza ita Allah kwa jina lolote wewe utakalo.
Na katika gani sasa?
Hii aya yani vile inavyoka, unaweza ita Allah kwa jina lolote wewe utakalo, na hiyo inakubalika.
Naam. Asante. Kwanza umenifurahisha, maanake ushamkosoa mwalimu wa kwanza Maina kwamba Mungu ni kweli anaitwa Allah, na mwalimu wa kwanza alipokuja alikuwa amekataa, anasema Mungu anaitwa Yehova, na nikamfurahia kwa sababu alisema Mungu haitwi Yesu, kwa sababu tuna wakareketo ambao wanasema Mungu ni Yesu. Kumbe Maina ni mzuri, anajua Mungu sio Yesu. Mungu alikuwa akiitwa Yehova, lakini wakati wa Musa. Na wewe umekuja ukampinga mwalimu wako ukamwambia hapana, pia Mungu anaitwa Allah. Asante sana. Unajua nikiwa hapa na waobserve vizuri, alafu naweka kwa ratili naona. Ubarikiwe sana kijana. Ndio nikakwambia wewe utasilimu, utakuwa mtu mzuri sana. Ubarikiwe.
Unajua kwa nini wewe unakimbia kusema maneno ambayo mimi sijayaazimia kuyasema?
Kulingana na venye umeongea tutakuelewa.
Kwa sababu gani nasema hivi? Wewe ni kulingana na mafundisho ya mwalimu wako ndio tunapita mapito yale aliyopita. Mimi sijasema Allah ndiye ambaye amezungumziwa kwenye Biblia, hiyo ni tofauti. Ukitaka tuingie huko tutaingia, lakini mimi nasema Allah katika Qur'ani amekubali kuitwa kwa jina lolote ambalo mtu alitakalo. Kwa hiyo aya, na sasa kwanza
Sio ulitakalo. Sikiza kaka, nikumalizie kwa hiyo tusikae sana. Walimu ni wengi. Sikiza.
wacha tufanye hivi,
Allah, ukisema Mwenyezi Mungu inarudi kwa Allah.
wacha nifanye hivi, wacha tuende kwa swali lingine.
Naam baba. Lete swali.
Alafu tena sijui kama yule dada aliyesilimu hapa kama ako, lakini natumai wenye walikuwa hapa na kile ambacho kimetendeka.
Nataka tusome Biblia Marko 16 aya yake ni ya 15, alafu ndio niulize swali.
Sikizeni swali ndio hiyo inakuja, ehe, ya Marko sasa. Naam. Anamuona mzee Ali, shaka wetu wa muhadhara zamani, mashallah. Ehe.
Inasema hivi, amesema kitabu ni cha Marko 16 mstari wa 15.
Naam. Naam.
Amejitia motoni mwenyewe. Inasema hivi inasema maandiko katika Biblia
Naam. Tusikie swali yake. Naona anauliza Maina, niulize gani hapa? Yaani huyu kijana mzuri anauliza hii itaingiana. Ah, safiri.
inasema
Afadhali basi ungetuachia Maina mwenyewe tuende naye vizuri, tumtibu tumalizane naye. Safiri aulize hiyo, turudi kwa Maina.
hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ehe. Ehe. Kwa kila hata jini ni kiumbe. Ehe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Haya, aulize swali yake.
Sasa kulingana na kwa mujibu wa imani ya Kiislamu, mtu ili awe Muislamu anapatiwa shahada, anasema anakwisha kuwa Muislamu.
Naam. Naam. Kabisa.
Lakini Biblia inafundisha hivi, ili kwamba upate wokovu, yani dagani na maiki, yani nasema hivi, ili mtu awe apate wokovu, kwanza lazima afundishwe, asikie Injili na aikubali.
Ehe. Ehe. Naam.
Akishakubali abatizwe.
Naam. Ehe.
Akisha kubatizwa, Biblia inasema atapata wokovu.
Eh. Wokovu.
Sasa swali ni kwa Waislamu wote, wokovu mnao ama hamna?
Eh. Ehe. Asante.
Na kama mko nao, wokovu mnaupata kwa njia gani?
Ehe.
Maana hakuna mtu ambaye atapata kuokolewa isipokuwa kwa jina la Yesu Kristo, na asipobatizwa pia Biblia imesema hawezi okolewa.
Eh. Naam. Asante sana. Eh. Asante, ubarikiwe.
Swali kwenu.
Asante. Swali nzuri hilo. Haya, dakika moja hapa niongee na hawa Waislamu. Hebu Waislamu tunyanyue mikono juu. Dakika moja.